William Ruto, William, this is another plunder, a very serious one. Kenyans, listen and share this clip all over. Ifikie Ethekon wa IEBC, ifikie the Senate na the National Assembly na timu yote ya William Ruto. Na nyinyi watu wa opposition. William anataka kubadilisha sheria ya uchaguzi. Mnamuona ameanza kutumia wabunge wake, ameanza na Senator Cheruiyot eti sponsor motion in parliament ya kuambia IEBC wasifanye live streaming. Nataka munisikize kwa makini sana Wakenya. Mambo ya wizi ndio hii inaanzwa kupangwa, na hii hatutakubali kuturudisha nyakati za zamani. Elections should be transparent. I repeat, transparent. Ni nini mnaogopa kuhesabu kura mchana kwa runinga? Live streaming, mbona mnakataa uchaguzi isipitie kwa runinga, kila Mkenya aone? Are we getting bad to analog ama we are digital where we want to see live streaming of elections, uchaguzi, mambo kura zikihesabiwa tuone moja kwa moja kwa runinga? Hiyo ndio sheria. Kwenda kubadilisha sheria eti uchaguzi isipeperushwe hewani kwa matelevision, isiingie kwa mitandao, mbona muende hiyo direction? This is how this story of Finance Bill 2024 started. Kenya ikaamka yote kuambia you are doing wrong things. I'm here to tell the country, men and women, sisi demokrasi inaturuhusu sisi tupige kura, tuangalie matokeo ya uchaguzi, kura sihesabiwe na kila mtu aridhike. That is the democracy. Transparency requires, hakuna kitu wabunge mtapitisha sheria ya kwenda kutuweka kwa giza. Kenyans, your vote counts. Your vote must count. Your vote is important. We must secure it. At this point, I disagree with the parliament, I mean with some members who wants to propose the motion ya kubadilisha sheria ya uchaguzi ama ya kupeperusha matokeo kwa maruninga. Wakenya, msimame imara, msimame kidete, hii sheria isipite. Ikipita kuna uongo itafanywa. Unajua mmefungia Ruto kila sehemu ya Kenya. Amefungiwa Mount Kenya, amefungiwa Kisii, amefungiwa Kuria, amefungiwa Ukambani, amefungiwa Western Kenya. Ile option alikuwa amebaki nayo ni ya kwenda pale Western, akanganye watu through Oparanya. Wakapata Sifuna ashatangaza urais. Sasa Waluhya watafuata Sifuna, so wakafungia Kenya Kwanza, wakafungia Ruto. So ile option wamebaki nayo ni kutafuta mbinu, na niliwaambia hiyo clip jana kuwa wanaweza tafuta one of the principals wa United Opposition Team wamnunue aingie kwa serikali yao. Hiyo option nimeona watu wakikemea sana, ikifail ndio wameopt sasa kuanza kuinterfere na IEBC. Mkienda route ya IEBC Ruto, mkienda route ya IEBC you compromise standards ama democracy ya wananchi, hiyo kitu inaweza ribuka, inaweza kuwa trigger ya kuamsha the country. Is either you want to do it deliberate ndio uchaguzi iweze kuahirishwa, ama country ingie kwa hii animosity, hiyo pressure, ama muifanye sababu mnataka kutafuta namna ya kufanya the craft kind of arrangement ya kupatikana hapo State House tena. Acha niwaambie the mood of the country. Sahii watu wanataka uchaguzi kae transparent. Hii mambo ilifanyika Ol Kalou imesumbua sana hii serikali, imesumbua William Ruto sana, lakini hamuna option. Tuko rada yenyu, tuko macho, tuko gangari, tuko choncho. Lakini nimesema kama Enruch, my simple advice, don't take that direction. Don't. It will worsen the country. Changing the law of IEBC will be the grievous mistake. Na wewe kama mbunge Utajiingiza mambo ya kubadilisha sheria ya kupeperusha. Mnataka muweke eti matokeo isipeperushwe hewani kwa maruninga. Wewe mbunge utaenda nyumbani na hiyo sababu. Mnataka kuamsha hasira za mwananchi. And that is dangerous for the country. Nimewaambia mimi kama Ndruche, Kenyans help me share this clip. Izunguke kila mahali Kenya mzima. Na hii kitu msimame kidete. You stop this. Na nyinyi watu wa United Opposition, rise up kama baba Raila Odinga.